Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Katika somo la Injili ya Yohane sura 15 mstari wa kwanza mpaka wa 8, Bwana wetu Yesu Kristo anatoa wosia wake kwa wanafunzi wake kabla ya kuingia kwenye mateso, kifo na ufufuko. Na leo anajifananisha na mzabibu wa kweli. Anasema baba yake ni mkulima na sisi ni matawi katika mzabibu huu. Ndugu zangu, katika Injili ya leo, kifungu cha Injili ya leo, Yesu anatumia kitenzi kubakia, kubakia, kubaki ndani yake. Na sisi, yeye anakaa ndani yetu na sisi tunakaa ndani yake. Ndugu zangu, neno hili kubakia ni neno moja, ni kitenzi na katika lugha ya Kigiriki neno hili huitwa meno. Kubakia manake kubaki ndani ya Yesu. Kubaki ndani ya Yesu sio kitu kirahisi, kinahitaji gharama. Yesu ndiye mgeni mkuu. Katika ubatizo sisi tumeunganika na hili na huu mzabibu. Na unapounganika na huu mzabibu kuna kazi, sio kukaa tu, kuna kazi ya kuzaa matunda. Yaani unapoingia katika maisha ya Kristo katika ubatizo, huhitaji kulala. Yesu hakuhitaji ulale, anahitaji ujitahidi, uondoe yale mamelea yote yanayoota, ujichenge, ujipruni ili uweze kuzaa matunda mazuri. Na kuzaa matunda huku ni kule kuamua kuachana na dhambi, kuondoka mazingira ya dhambi, kujaribu kukata vile vilema vyako ambavyo vimemea unaviondoa. Yaani uko tayari. Na pruning siku zote ni inauma, sio kitu rahisi. Unaporekebishwa, unapoambiwa acha tabia fulani, inakubidi uache. Wakati mwingine ni pengine ni dhambi ambazo umezizoea, kuna gharama, kuna kujisadaka kuacha. Kwa ndugu zangu, leo tubakie ndani ya Yesu. Tukubali tumejiunga na mzabibu na tujue kabisa kazi ya mzabibu ni kuzaa matunda. Mzabibu usipozaa matunda haufai kwa kazi nyingine yoyote. Huwezi hata kupasua kuni, tuseme labda uchome mkaa au labda urande mbao. Yaani ni kuzaa tu matunda na kutoa zabibu ambayo itatengeneza divai. Kwa ndugu zangu wapendwa, leo tukubali kuzaa matunda. Tuondoe yale yote yale mamelea melea yaliyoota ambayo hayazai, yanatufanya tuwe dhaifu. Kuna baadhi ya tabia zetu ambazo zinatufanya sisi tuwe dhaifu. Lakini pia tusikatae kuchengwa, yani ile kukatwa yale matawi ambayo yanafanya sisi tuwe dhaifu, ili tunaporekebishwa, tunapopewa ushauri tupokee, ili basi ushauri huo uweze kutufanya sisi tuweze kuzaa matunda na kuondoka kwenye dhambi ya kuishika yale mambo yanayotudhoofisha kama tawi lilopo katika shina la Yesu. Katika somo la kwanza, mitume wanapata changamoto. Wayahudi wanashurutisha baadhi ya waamini waliopokea imani waishi kadiri ya taratibu za kutahiriwa na kushika torati na nini. Basi wakina Paulo wanafanya vizuri, wanaamua kurudi Yerusalemu, kanisa, kwa viongozi. Wanafika kule kanisa mama, wanafika kule kwenda kuuliza kuhusu hili swala, vipi watahiriwe au iweje na nini. Na unaona wazee mitume pamoja na wazee watakaa kikao na wataamua kwa pamoja. Hili ni jambo zuri sana. Inapotokea tatizo kwenye jamii, ni vizuri kuruhusu mdahalo, au kukaa kujadiliana, yani kuongea, jamani tufanyeje hivi na hivi na hivi. Epuka maamuzi ya peke yako peke yako. Utajikuta tu unakandamiza watu na utakuwa unaongozwa na vionjo vyako na hisia zako. Kwa hiyo siku zote jitahidi kufanya maamuzi kwa majadiliano. Hii italeta amani, itakufanya na wewe pia uwe huru, itakufanya uondoe ile tabia ya dikteta, nasema ule kutaka kupelekesha tu watu kuendana na vionjo vyako. Kwa hiyo mdahalo, kukaa pamoja, kuongea, tufanyeje, tufanye hivi na hivi na hivi. Hii itakufanya uweze kuishi kwa amani. Basi na kutakia siku njema na kuombea baraka za Mungu na kutakia pia sikukuu njema ya wafanyakazi. Najua kila mmoja wetu ni mfanyakazi. Tunafahamu mfanyakazi wa kwanza ni Mungu. Mungu aliumba ulimwengu. Basi yeye aliumba ulimwengu atusaidie basi tuendelee kufanya kazi, tuache tabia za kivivu, tufanye kazi vizuri. Ukifanya kazi vizuri huna haja ya kujitangaza, kazi yenyewe inatangaza. Lakini kama unafanya kazi, naomba pia kazi unayoifanya ikutumikie. Usije ikawa tu una toil, unateseka tu, unateseka tu kila siku uko kazini, lakini hiyo kazi haikulishi chochote.
Kazi ikununulie nguo, kazi ikulishe, uwe na afya njema, sije kawa tu unajiburuta na kujiua kazini, alafu pengine hata upumziki. Hiyo kazi ikufanye upumzike pia, upate kitu ule, upendeze, ujivalishe, ukae na familia yako, ufurahie. Sio tu kila siku yani unajiua tu kwa kazi kwa kazi. Kazi lazima iwe mtumishi wako. Wewe usiwe mtumishi wa kazi. Badala yake kazi inatakiwa ikutumikie, upendeze.